Changamoto langu au sikitiko langu ni unyanyasaji wa halmashauri kuwanyanyasa wafanyabiashara. Ni kitu ambacho kwa kinaniuma sana. Fanya biashara anaweza kuwa anafanya biashara, kisa tu mtendaji mmoja wa halmashauri hakuridhika na ile hali, basi yeye hatua zake huchukua na kupeleka mahakamani sana zake.
Yaani hali kama
Labda anafanya tu pale biashara, hakuridhika na ile hali yeye mwenyewe ya usafi.
ya usafi ni kuelimishana tu.
Ya usafi tujalie, hawezi kuelimisha yeye, anazuia vile vitendea kazi na anavichukua anapeleka moja kwa moja.
Sasa hilo tutalifanyia kazi,
Lakini jengine hapa, hii ni soko, tunataka tuwe na kamati yetu ya soko ambayo kuwa likitokea tatizo bila kwenda popote na kwenda pahali popote, kwanza ifikwe nini kamati ya soko,
mnatatua wenyewe. Na mimi naunga mkono hilo.
kwa sababu kesi za wafanyabiashara halmashauri zimekuwa nyingi. Ukitahamaki unapelekwa mahakamani, na ukifika mahakamani halmashauri, wewe uliyeshtakiwa husemi lolote kama maiti. Ukifika unasomewa kesi yako, ukishasomewa kesi yako ziko ofisini kwao, unasomewa kesi yako, unahukumiwa, wewe husemi chochote.
Mahakama za halmashauri zingine ndogo ndogo zile kwa
Kwa hiyo hawa watendaji wa halmashauri waangalieni, wengine si wafanyaji kazi, wamekuja kuharibu kazi, kuikosesha serikali mapato.
sawa sawa. Hiyo kamati kama ipo ianze kukutana, ianze kuchukua changamoto za wafanyabiashara ili mchezi kwa pamoja mzipeleke halmashauri zitatuliwe, sawa.
Na kama ipo haifanyi kazi.
Maana hawa nilalamika haioni hiyo kamati, na wewe ndio unaitambulisha kamati ya soko.
Yaani changamoto shaipeleka za kuhusu magenge, kwanza nishapeleka, nishaambia halmashauri nishalizungumza sana kwenye halmashauri, nishalizungumza hilo, lakini wao wakasema tutalifanyia kazi, lakini mpaka leo bado hawajalifanyia kazi.
Endelea bwana Magenge, ndio ile nilozungumza, basi talifanyia kazi. Katibu, hebu mtafute mkurugenzi baadaye, sawa, usituharibie mambo.
Alafu na jengine, changamoto nyingine kuhusu yani ni bango hili lilowekwa hapa sokoni. Hili bango wameandika kwa gari yoyote yani isipaki pale, na hili ni soko.
Mambo si hapa sipaki, kwa sababu soko itakupa kigari, unasimama unashusha
Si watu wanaingia na kutoka. Yani mtu kama anatoka na gari yake, anatoka Wete mfano, anakuja hapa anataka kununua vitu hapa, si lazima ataweka gari pale.
kwani parking wametengeza hapa nyingine
Parking wapi?
Yani parking sasa hamna, ni gari unaweka pembeni, unaingia sokoni.
parking ya soko. Basi hilo tutalizungumza,
Sasa wao wameandika kwa mtu asipaki gari. Sasa hiyo ni kuua biashara katika soko.
changamoto ndogo hizo.
Hiyo ni kuua biashara katika soko.
Kama angelikuwa amejenga sehemu ya parking, pana access ya kupaki sawa. Kama hakuna, labda mtu akija kupata huduma asichukue muda mrefu tu,
Yani parking iko hapo, yani stendi. Hapo ni parking stendi, unaona? Lakini hapa ni
basi sawa.
Ile si stendi au parking, ile parking au stendi, ile ni stendi, sio
kituo. Ile ni stendi ndio.
Hapa sokoni hakuna parking.
parking.
Hapa ni sokoni, yani watu wanaingia wanakutoka.
Haya, toka
Sasa mtu anakuja pale anasimamisha gari haisimami. Sasa kama gari haisimami sokoni, sasa itakuwa vipi?
pale ile mashine pale andike sokoni, sawa.
Sasa hilo kwanza ni changamoto kubwa hiyo.
Basi mimi nakushukuruni Na mimi nitamwita mkurugenzi wa manispaa hakikisha natatua hizo changamoto zetu, sawa.
Na wewe utamwita sasa, kuja naye asaje tena.
Lakini mkutane nyote, huyu atakuja naye, sawa.
Aje kukaa hapa niambie wewe changamoto zenu hapo aseme.
Amwambie changamoto, sawa.